Wa soya tunazo, tuanzie kwenye mbegu. Kwa upande wa mbegu tunazo mbegu za aina tatu. Kuna soya Uyole soya namba 2, Uyole soya namba 3 na Uyole soya namba 4. Sasa Uyole soya namba 2 na namba 3 hizi ni soya za muda mfupi, kwa maana ya miezi 3 mpaka 4 mkulima anakuwa amevuna. Na Uyole soya namba 4 yenyewe ni ya muda mrefu, inaenda miezi 4 mpaka 5. Huu tofauti ni muhimu kwa sababu ya timing ya mvua. Kwa wale ambao mvua zao ni chache, tunashauri wapande hizi soya za muda mfupi ambazo ni miezi 3 mpaka 4. Na kwa mikoa ya huku nyanda za juu kusini, tunashauri mtu apande kuanzia mwezi wa pili katikati au wa pili mwishoni. Hiyo zitamfikisha kwa hizi za mfupi miezi 3 mpaka 4.
Za muda mfupi ambazo zinachukua muda gani huu muda mfupi? Mtu anavuna.
Na kwa upande wa ile soya ya muda mrefu, hiyo tunashauri apande mwezi wa kwanza ili iweze kufika. Sababu mara nyingi mvua huwa zinaisha mwezi wa 4, umeona. Kwa hiyo akipanda mwezi wa kwanza katikati au mwishoni atakuwa amewahi mvua na itakuwa imefika vizuri. Yeah, sasa hiyo ni kwa upande wa mbegu. Na tofauti ni kwamba pia kwamba hii soya namba 2 na namba 3 zenyewe haziwi ndefu sana kama zile soya namba 4.
Haziendi juu.
Yeah. Kwa hiyo ile soya namba 4 inaenda juu sana, na hata kwa upande wa kipato pia. Kwa hizi namba 2 na namba 3 anaweza kupata kuanzia gunia 8 mpaka 12, lakini kwa ile namba 4 anaweza kupata mpaka gunia 15 kwenye ekari moja.
Kwa ukubwa gani? Ekari moja.
Yeah.
Gunia ngapi?
Gunia 8 mpaka 12 kwa hii namba 2 na namba 3, na kwa ile namba 4 mpaka gunia 15 kwenye ekari moja.
Aha. Kwa hiyo kwa mapato zaidi namba 4 ni nzuri zaidi.
Yeah. Namba 4 iko ni nzuri zaidi. Na ndio maana.
Aha. Na taratibu zake za kulima kuanzia udongo na vitu vingine zinakuwaje?
Sawa. Sisi tunashauri mkulima alime kilimo cha sesa, kwa maana ya kwamba kuna ambao wanalima kwenye matuta, lakini eneo ambalo linafaa kwa mimea jamii ya mikunde ni maeneo ambayo hayatuamishi maji. Kwa hiyo kama hakuna changamoto ya kutuamisha maji, uhitaji matuta, kwa hiyo ulime sesa. Na tunashauri nafasi kati ya mstari na mstari ni sentimita 50, na kutoka 21 mpaka lingine kwa soya ni sentimita 5, lakini kwa maharage ni sentimita 10. Hiyo tutakuja kuiona. Kwa hiyo kwa kufuata hivyo vipimo ndio ataweza kupata hizo idadi ya mimea ambayo itamwezesha kuvuna hizo gunia ambazo nimezisema 12 mpaka 15. Yeah. Na kwa upande wa mbegu kwa soya kwenye ekari moja unahitaji kilo